Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Waziri Mkuu wa Sri Lanka Ranil Wickremesinghe amewaagiza wanajeshi na polisi kufanya kile kinachohitajika kurejesha utulivu baada ya waandamanaji kuvamia ofisi yake. Waandamanaji wanataka kunizuia kutekeleza majukumu yangu kama kaimu rais, alisema katika taarifa ya television. Hatuwezi kuvunja katiba yetu, hatuwezi kuruhusu mafashisti kuchukua nafasi, ni lazima tukomeshe tishio hili la ufashisti kwa demokrasia, alisema na kuongeza kuwa majengo ya serikali yanayokaliwa na waandamanaji lazima yarudishwe chini ya ulinzi wa serikali. Sri Lanka imetangaza hali ya dharura baada ya Rais Rajapaksa na mke wake kukimbilia nchini Maldives saa chache kabla kufika kwa muda wake wa kuachia ngazi. Waziri Mkuu Ranil Wickremesinghe alikaimu nafasi yake. Saa kadhaa baada ya Rais Gotabaya Rajapaksa kuikimbia Sri Lanka mapema leo, ofisi ya Waziri Mkuu ilitangaza hali ya dharura. Licha ya kutangazwa hatua hiyo, maelfu ya waandamanaji waliendelea kumiminika katika ofisi ya Waziri Mkuu Ranil Wickremesinghe, ambaye hivi sasa ndiye kaimu rais, wakitaka jiuzulu, huku polisi ikijibu kwa kufyatua gesi ya kutoa machozi. Msemaji wa Waziri Mkuu Dinouku Golombage amesema Waziri Mkuu kama kaimu rais ametangaza hali ya dharura kote nchini humo na kuweka marufuku ya kutembea usiku katika mkoa wa Magharibi. Mapema leo, afisa wa uhamiaji alisema rais na mke wake pamoja na walinzi wawili waliondoka nchini humo kwa ndege ya jeshi la Sri Lanka. Chanzo kutoka serikalini kimesema ndege hiyo ilitua katika mji mkuu wa Maldives na baadaye kuthibitishwa na jeshi la anga la Sri Lanka. Utorokaji huo wa mapema wa rais unafuatia maandamano makubwa katika taifa hilo, ambalo limekuwa likikabiliana na mzozo mbaya wa kiuchumi yaliyofikia kilele kwa uvamizi wa makazi rasmi ya rais na waziri mkuu siku ya Jumamosi. Uonyeshaji huo wa ghadhabu za umma ulimlazimisha Rajapaksa kwenda mafichoni na kumpelekea kukubali kuacha madaraka leo Jumatano, hivyo kusafisha njia makabidhiano ya amani ya madaraka. Hata hivyo, Rajapaksa anakabiliwa na mashtaka kadhaa ya uhalifu na inaaminika aliondoka nchini humo kabla kujiuzulu na kisha kupoteza kinga yake ya urais. Hata hivyo, mwanaharakati Chintaka Pradeep anasema kukimbia hakutomsaidia Rajapaksa. Hakukuwa na njia kwa rais kusalia nchini. Amekuwa mafichoni wakati wote huu, hivyo atalazimika kuishi nje ya nchi. Lakini kwa sababu tu ameondoka haimaanishi mapambano yameisha. Kama amepora basi mapambano yataendelea hadi kila kitu kikamatwe. Kama waandamanaji tunachosema ni kwamba hawezi kukwepa kwa sababu tu ameondoka nchini, alisema Pradeep.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.